Mejawa mabomu kichwani wazimu, mwenzenu na majanga mimi kwenye kitanzi, tabia na razimu, damu changa wazimu, mapenzi yananitesa mimi. Kitanzi. Unajua mapenzi ni hatari, unaweza kampenda mtu akawa ndiye au akawa sie. Kumbe kila mtu na mtu wake nyumbani kwa sasa, ukikosa uaminifu kidogo tu amani inatoweka, ila mapenzi kitanze, kama ukiongopewa kwenye kitanzi, ukijikuta unashare kitanzi, yanaweza vunja hata udugu kwenye kitanzi, mapenzi yananisurubu kitanzi, oh, ah, ah, oh, ah, oh, ah, ah, kitanzi, oh, ah, oh, oh, ah, oh, ah, ah, kitanzi. Kitanze, kama ukiongopewa kwenye kitanzi, ukijikuta unashare kitanzi, yanaweza vunja hata udugu kwenye kitanzi, mapenzi yananisurubu kitanzi, oh, ah, ah, oh, ah, oh, ah, kitanzi.
Sana.
Niambie kaka.
Vipi?
Fresh hizi.
Vipi tena huku?
Oh, wapi wewe?
Mimi nikuulize wewe.
Wewe wapi? Ah, ndugu yangu, si mihangaiko mchana, si unajua usiku.
Kweli?
Ah, kuna ndugu yangu nimekuja kumcheki hapo mtaani.
Anakaa huku.
Eh.
Okay.
Niambie.
Hatari. Alafu bora hata umeniwahi.
Eh. Ndio.
Yaani nilikuwa nataka nikupigie muda sio hata mrefu yani.
Mhm. Mwisho gani?
Kuna jana nimepokea message.
Mhm.
Lakini ile message mimi sijaielewa. Kanitumia message kwamba eti mke wangu ananicheat.
Mm. Mhm.
Sasa hebu ngoja nikupe ile namba.
Wewe utabili nayo.
Hamna shida, hizo ndo kazi zangu kaka.
Bwana. Andika. Hiyo ni 29 umeona hiyo?
Nimeiona.
Hebu fuatilia hilo jambo. Unajua mimi mambo mengi. Sawa.
Usiwaze, hii kazi yangu ndio inaleta mjini hapa.
Umeona? Haina shida. Una ni kuskoti au?
Hapana, mimi
Okay. Basi baadaye. Sawa.
fresh kaka.
Haya poa.
Vipi shoga yangu? Umeniita?
Shoga yangu jamani, kitambo
Niambie, za siku.
na shoga yangu, nipe story.
Poa.
Nimekumbuka kitu kimoja yangu, si niseme huzuni,
Kitu gani? Kwa nini?
naumiza kichwa mimi jamani. Unajua nateseka,
Kuna nini sasa?
ni mtu ambaye niko njia panda, sijui niende kulia, sijui niende kushoto, hata sielewi. Labda wewe rafiki yangu kidogo, kwa sababu nakujua, unaweza ukanipa ushauri kuzi toka utotoni. Nakumbuka ulikuwa na ushauri mazuri kweli.
Haya, niambie sasa, nipo hapa nakusikiliza.
Iko hivi, mimi mwenzako na maboyfriend wawili. Au maboyfriend wawili, kuna mmoja anaitwa Hakan na mwingine anaitwa Maliki. Sasa iko hivi, ngoja nikuoneshe, yani hebu ngoja nikuoneshe kitu kimoja, sawa? Yaani hapa sielewi, unajua, yaani kichwa kinawaka moto hatari.
Ndio ungenielezea sasa ili nijue na kushauri kitu gani.
Yaani wewe acha tu. Ngoja nikuoneshe. Unamwona huyo hapa?
Namuona.
Huyo hapa anaitwa Maliki. Unapoona hapa napoishi, mazingira, kuvaa kwangu, kula kwangu, nakula nini, naenda wapi chooni, yeye ndo anajua huyo.
Aha.
Yaani kiufupi ndo ananilisha mjini, ndo anayeniweka hapa. Halafu kuna huyu hapa. Umeona huyu?
Namuona.
Huyu ndo anaitwa Hakani. Huyu boyfriend wangu wa chuo. Toka chuo ndo tulikuwa tuna mipango yenyewe ya kuoana huko. Yaani ile si unajua tena, yani na ndoto naye na future naye, yani mpaka leo ninavyokuambia. Tulipotezana muda mrefu, nilipoteza simu, sijui naye akapoteza simu. Juzi huwezi amini nimekutana naye hapo njiani. Yaani najiona kabisa yani nimemiss, natamani hata anioe. Lakini huyu Maliki ndo ananisaidia sasa. Kumwacha Maliki siwezi, Hakan naye pia namtaka, yani sijui hata nifanye nini aisee.
Kwa hiyo wewe unataka nikushauri kitu gani? Nikushauri yupi wa kuwa naye au unatakaje? Yani sijakuelewa bado.
Yaani mimi nachotaka kutoka kwako ni ushauri kwamba yani mimi nachotaka ni kuamua mmoja, unajua. Mpaka nimekuambia hapo, nataka wewe unisaidie kitu ambacho kitanipeleka mimi sehemu nzuri, nisipotee.
Sasa sikiliza shoga yangu. Hao wote wawili kitanzi, achana nao, hawakufai. Mimi ndo nakwambia achana nao, hawakufai kabisa. Wote achana nao, hawakufai.
Yaani hapo unanikata hundi, yaani unanitoa kabisa kwenye position.
Nisikilize mimi, wewe umeniita mimi ili nikushauri. Kwa hiyo ushauri wangu mimi, achana nao wote, hawakufai. Hawakufai shoga yangu, achana nao.
Labda hujanielewa shoga yangu.
Nimekuelewa vizuri sana. Vizuri sana. Tena nimekusikiliza kwa umakini mkubwa. Ndio maana nakwambiaje, hawakufai, achana nao.
Ushauri wako umeidia. Hata nikisema kutendea kazi ni ngumu kwa kweli.
Ah, basi usiponisikiliza basi, ila mimi ndo nimekuambia hivyo, achana nao.
Niachane nao.
Ndio.
Ushauri sijaupokea kusema kweli. Na sikutegemea kwamba utanishauri kitu kama hicho.
Basi ila kwa upande wangu mimi ushauri wangu ndo uamuzi sasa ni wa kwako, kutendea kazi au kutokutendea kazi. Sawa shogangu? Na ndio maana nimekwambia achana nao, hawakufai, kuwa makini.
Mwenzenu na majanga mimi, Yana razim da mchanga wazim, mapenzi yananitesa mimi. Unajua mapenzi ni hatari, unaweza kampenda mtu akawa ndiye.
Wewe mzee, hebu niambie.
Fresh kama kawa.
Kama Nice fresh.
Mambo yanasemaje?
Hivi jana ilikuwaje kwanza?
Sikiza ngombe kitu. Mimi simekwambia kwamba shemeji yuko mkononi. Yaani hajashtua kitu chochote.
Hajashtuka chochote.
Hata kidogo.
Kweli?
Mimi nimempanga tu kila kitu. Nimemwambia blaza kabano na mitikasi yake huko jobu, si unajua?
Hapo ndo nakuaminiaga hapo.
Ila wewe blaza unajua una michezo ya hatari sana. Asa unakubalije mwanamke mpaka anachukua jizi anailoweka kwenye maji? Iloweka.
Sasa nilikupanga tu ile.
Kwa kumbele kwa michezo.
Nilikupanga ile.
Nikajua blaza hapa anarudisha matango poli hapa.
Hatari. Sasa mimi inabidi niingie ofisini sasa hivi.
Sawa.
Wewe tutawasiliana.
Hamna noma, ila inabidi ujue kwamba ni mume wa mtu.
Kabisa kabisa.
Wewe michezo mingine wewe unapunguza bwana.
Nitakupanga.
Turururu, turu, tu, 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 turu. Yeah, turu, tu, tu, yeah, yeah. Tutu, mimi ndo mjanja wa moyoni, nilidanganywa zamani, siku hizi kungwi hapa town, mimi ndo nawaingiza mjini. Hey, mimi ndo play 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 boy, mimi ndo play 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 boy, sichagui rangi zao, hawa mrefu mfupi now, na ma big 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 now, na ma big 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 now. Wengine wanatamani ningefunguka moyo, no love.
Halo Mina.
Hello dada.
Hey, vipi?
Safi, niambie.
Shwari. Pande zipi hizo?
Nipo home hapa.
Okay. Sasa mimi michongo yangu imetiki mwanangu.
Ah, kwa hiyo
tukutane pale pale tunapokutanaga basi.
Sawa basi, nafika hapo dakika kadhaa, nisubiri.
Haya, poa.
Haya, sawa.
Wengine wanatamani ningefunguka moyo, no love. Yeah, ningefunguka moyo, no love. Wengine wanatamani ningefunguka moyo, no love. Yeah, yeah, no love. Niona kama mtu na mapenzi yangu, kumbe mapenzi sina. Na warembo wengi wanaonifuata wanawadanganya, mimi nawapa tu matumaini,